Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wangu popote pale mtakapokuwepo, mimi nitakuwepo kusapoti kile ambacho mnakifanya, kwa sababu mimi pia ni mtoto wa mama ntilie, ni mtoto wa mama mboga, ni mtoto wa mama ambaye naelewa uchungu wenu. Mpo hapa muda mrefu sana. Niliahidi kwamba nitafika saa 3, lakini mpaka sasa hivi ni muda kama wa saa 7 si saa 8, nimechelewa. Juu ya hilo naombeni mnisamehe kwa sababu kuna majukumu nilikuwa nimeenda kuyafanya. Kama nilivyotangaza kwamba nitamgusa mama, nitamgusa mtoto. Nilikuwa nimeenda kutangulia kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima, ndipo nikafika hapa. Kwa hiyo naombeni mnisamehe kwa hilo. Nashukuru kwa kuja kwa sababu mmeniheshimisha. Mlikuwa mna uwezo wa mimi kuwaita na msije, lakini mmefika hapa. Nawapenda. Na huu ni mwanzo tu wa mimi kuanza. Nitawahudumia, nitawatumikia kwa namna yoyote ile ambayo itawezekana. Kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu ataendelea kunibariki, nitaendelea kugawana na maskini wenzangu. Narudia tena kuomba msamaha kwa sababu sio vyema kwa mtoto mdogo kama mimi nikawakalisha wazee muda mrefu na nisifike. Naombeni mnisamehe sana sana. Sawa. Sasa natumaini hapa tuko dini mbalimbali, tuko na Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani pia wapo, pia wachawi na washirikina wako hapa hapa. Lakini hao ningependa tuwape salamu kwamba watawasumbua tu kipindi hiki ambacho mimi mtoto wenu nahangaikia vibali kwa ajili ya kuwashughulikia. Vibali vitakavyokamilika hao wachawi hawatawagusa, si majini si nini, takataka zote. Mtoto wenu, mjukuu wenu niko hapa mbele leo. Natumaini kila aliyekuwepo hapa ataondoka na mchele, lakini kila aliyepo hapa nitahakikisha kwa yule ambaye atataka, nitapata bahati, nisiseme atataka kwa sababu wote mtataka, ambaye atapata bahati ya mimi kukaa na kumsikiliza, au vijana wangu nitawatuma huko kusikiliza mtu mmoja mmoja na kuangalia ni nani wa kumpatia mtaji wa kwenda kufanyia biashara. Nawashukuru sana, na nisingekuwa na mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu leo ndo mwanzo, lakini ningependa kujitambulisha kwenu kwa sababu wengi wenu mnaweza mkawa mnifahamu, mmesikia tu Chief Godlove hamumjui ni nani. Mimi kwa jina halisi naitwa Godlove Mwakibete na ni Mnyakyusa. Hiki kitu ninachokifanya hapa nilikuwa na uwezo wa kwenda kufanya kwetu kijijini huko au Mbeya, lakini nimefanya hapa hapa, nimeanzia kwa sababu mimi naamini binadamu yoyote ni ndugu yangu. Sio lazima niwe nimetoka naye tumbo moja au nimetoka naye kijiji kimoja, nimetoka naye mtaa mmoja. Mimi ninachoamini mtu yoyote ni ndugu yangu, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani. Lakini wale ambao wanadhalilisha hasa wakina mama au wanawake, wale sio ndugu zangu. Yaani hao sio ndugu zangu, na wale wanaowafanya nyinyi mkose, hasa hawa, siwasemi kwa ubaya, lakini najua mama zangu hapa wengi mna matatizo kadha wa kadha. Kuna wale ambao mmefiwa na waume wenu, niseme poleni sana. Lakini kuna wale ambao waume zenu wamewatelekeza, tuseme ni ujinga tu na wasumbua. Kama wao waliwatelekeza, mimi nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuhangaika na kuangalia namna gani ya kuwasaidia.
Ongeza mwanga.
Na katika kitu ambacho ningependa kuambia mama zangu,
Hicho kama cha redio hicho.
kuondoka kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni ya mateso sio dhambi wala sio kosa.
Kwa sababu nimewahi kushuhudia kuona mama zangu ambao wamewahi kutelekezwa na wanaume wakapata wanaume ambao wanawastahili na wakaanza kupendeza. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivunjike moyo kama umetelekezwa na mume wako au mwanaume uliokuwa naye, au uko peke yako unalea familia na watoto wako, uko hapa unapitia wakati mgumu kwenye maisha na una mtu wa kumweleza. Na usije ukasema una mtu wa kumweleza, kwa sababu sasa hivi umepata mtu wa kukusikiliza. Niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza, lakini kikubwa zaidi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi mama zangu mliopo hapa, lakini kubwa zaidi kwa mama yetu, rais wetu kipenzi, rais wetu mkuu, Rais Samia, mama yetu ambaye ndio kiongozi, kwa sababu tukizungumzia mama na nikisema asante mama, namshukuru yeye pia, namshukuru nyinyi, nawashukuru nyinyi mliopo hapa, kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu. Tunaelewana kina mama? Sawa. Sasa mimi nisingekuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Sijawaita hapa kwa ajili ya kuwakalisha nikae na nyinyi tuongee muda mrefu. Nilikuja kujitambulisha kwenu, lakini pia kuangalia namna gani ya kusikiliza changamoto zenu ndogo ndogo ambazo zinahusiana na masuala ya kipato, kwa sababu njia ya kipato wengi wanasema ni siri, lakini yule ambaye anaijua siri ya kipato akijitokeza na kuwasikiliza watu wengine na kuongoza, nadhani tuna uwezo wote wa kuamka na kusimama. Mimi naamini hakuna mtu aliyezaliwa kuja kuwa maskini au kuteseka kwenye haya maisha. Ni kutokana na changamoto tu na kushindwa kupata mtu sahihi ambaye au watu sahihi wa kukushauri au watu sahihi wa kukushika mkono, wa kukuonyesha njia ya kupita ili ufanikiwe. Niko hapa mbele yenu leo, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwasikiliza baadhi yenu, hata kama nitaweza, Mungu ataniwezesha nikawasikiliza wote, ingawa nadhani muda utakuwa hautoshi kwa sababu tumepewa mpaka saa 12 hapa, lakini nisingependa kuwakalisha mpaka muda huo kwa sababu wengine mna watoto mmeacha nyumbani, wengine mna familia, wengine mnaenda kwenye biashara toka asubuhi mjafanya biashara. Nadhani nifanye utaratibu wa hawa jamaa ambao wako na gari la samani, dakika moja. Sawa mama zangu, poleni sana. Nadhani muda mrefu mlikaa, wengine mkawa mnahisi kama kutakuwa hakuna kitu kinaendelea hapa, mkawa mnatamani kuondoka na wengine wakaondoka, lakini namshukuru Mungu juu yenu, mmekuwa wavumilivu na mko hapa, na siku zote mvumilivu ndiye ambaye anafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni wakati wa kwenda kufungua gari letu ambalo limebeba zawadi ndogo ambazo nimewaletea leo hii. Naahidi tutaenda kama familia, kila familia hapa itaenda kula mchele pure kutoka Kyela ambao ni grade 1, sio tena kula mchele, sio chenga tena. Leo tunakula mchele grade 1, hatuli chenga. Na huu hakuna mtu atakayelipia. Nawapa bure kwa sababu nyinyi ni mama zangu na hii ni shukrani yangu kwenu. Sifanyi hiki kama nilivyozungumza mwanzo, sifanyi hiki eti kwa sababu ya mimi labda nina utajiri mkubwa sana, kwa sababu kuna matajiri wengi hawajawahi kufanya hiki kitu ninachokifanya. Na sio matajiri tu, hakuna mtu aliyekufanya kitu ninachokifanya. Lakini hiki ndo mwanzo, huu ndo mwanzo. Naamini kila mwezi nitakuwa naangalia, nakaa na watu wangu, tuna organize, tunaangalia namna gani ya kuja kuleta tena chochote tutakachokipata ili wamama mpate. Mimi najua shida zenu, najua changamoto zenu. Kuhakikisha au kuwaelekeza kwamba mimi ni mtoto wa mama ntilie wa kweli. Mama zangu na mama zangu mama ntilie hapa. Mpo? Naomba mpe mama ntilie mmoja mic pale.
Okay. Mama lishe mmoja, jirani yangu mmoja. Ah, yuko sharp huyo. Jua kucheza na fursa. Sogea hapa mama. Ah, kulikuwa na wewe. Karibu mamangu.
Na wewe mama lishe, biashara yako unafanyia wapi?
Na nafanyia nyumbani,
Unapika nyumbani alafu unauza?
sijapata ofisi, mtaji mdogo.
Shika mic uongee na chief.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Amina. Walaikum salam.
Kwa majina naitwa Chukivu Abdalla Juma, ni mfanya biashara mdogo mdogo.
Ndio.
Napika tu nyumbani, sijapata ofisi, mtaji wangu mdogo.
Okay.
Kwa hiyo napika tu supu na chapati na chai.
Sawa. Sasa mamangu, nataka nikuhakikishie kwamba mimi ni mtoto wa mama ntilie. Huwa unakopa vitu dukani?
Niliwahi kukopa, nakopa dukani
Dukani. Una watoto pale nyumbani?
na watoto watano nawalea mwenyewe.
Nakumbuka hao watoto wako ukiwa mtu anayekudai anapokuja nyumbani, si huwa unawaambia kwamba haupo.
Kutokana na kipato kidogo lazima niwaambie watoto, mwambieni mtoto anakuja, mwambieni mie sipo.
Sawa, mtaji wako ni wa kiasi gani?
Mtaji wangu umesimama kama 300,000.
300,000.
Nipate pamoja na ofisi.
Wakina mama vipi?
Nipate pamoja na ofisi yani.
Pamoja na ofisi. Wakina mama sielewi, kuna tatizo? Hakuna tatizo. Sawa, mamangu, mimi binafsi ningependa kuongezea mtaji wa 200,000.
Tashukuru sana.
Sawa sawa. Si mnaona mambo hayo? Si nilisema leo siku yetu. Sasa mbona mlikuwa na papara?
Naomba nitafutie mama mmoja ambaye ana mama lishe mwingine nitafutie.
Mtihani?
Nitafutie mama lishe.
Mtihani, mtihani.
Mpe hata mama hapa.
Wapi? Huku? Sawa. Sasa mbona mmekuja wawili, anaenda mmoja. Haya, twende mama.
Mama, mngetulia kwanza, wote tutasikilizwa.
Kila mtu atasikilizwa na kila mtu atapata mchele.
Msiwasukume. Usiwasukume, usiwasukume.
Sogea tu nyuma hapa.
Wakina mama, utaratibu upo, nitawasikiliza jamani.
Mama ambaye unazungumza, sogea.
Habari za saa hizi?
Salama.
Baba, mimi nafanya biashara mama ntilie.
Ndio.
Hata hivyo nimefiwa na mume wangu mwaka jana mwezi wa 12, kaniachia watoto watatu.
Ndio.
Kwa hiyo yani najihangaisha tu na biashara mama ntilie ndogo ndogo, napata 200 200 ya kula na wanangu.
Ndio.
Tokea huko Mbagala niliposikia hivi na nikaona bora nije kwako saidie.
Okay. Sawa. Basi ya nikupe chochote nilicho nacho hapa. Na wewe nikupe tu 200,000 ma.
Asante.
Sasa mngeondoka alafu haya mambo mngepata wapi? Inawezekana hili zali likakuangukia na wewe. Lakini kuna mchele bado, msisahau kuna mchele na kuna wale ambao watapata mtaji, wale ambao wana biashara, na inawezekana hata wewe unataka kuanzisha biashara lakini una story yako nzuri ya kusisimua. Basi leo tunalo jambo kwa ajili yako. Una neno gani kwa Chief Godlove?
Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu, akuzidishie imani, utusaidie wajane kama hivi na wazee wasiojiweza.
Amina. Nashukuru mama.
Asante sana.
Asante. Naomba nitafutiwe mzee.
Ngoja kwanza mama. Mama, ngoja kwanza, subiri. Tunaenda kwa utaratibu. Mimi nitawaona, kila mtu atasikilizwa. Subiri mama kwanza. Kaa hapo, kaa hapo, taratibu. Kila mtu atasikilizwa na ataonekana. Kila mtu atasikilizwa na ataonekana. Wote taona, wote nitawaona. Sawa mama, mama amekuwa yuko sharp sana. Karibu mama. Simama.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu
Asifiwe. Salamu alaykum baba.
Wa alaikum salam mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mama bibi yako, nafanya biashara mtaji, maparachichi, machungwa, maepo. Mtaji wangu 200,000. Sina mume, ni mjane.
Ni mjane. Sawa, basi nikikuongezea 200,000 nadhani itakusupport kidogo.
Haya baba.
Kapokee fungu lako mamangu. Jamani, wote mtaonekana na kila mtu kwa riziki yake leo atapata msaada. Kila mtu kwa riziki yake leo atapata msaada. Misaada itatoka tofauti. Kuna watakaopata mchele, kuna watakaopata mtaji, kuna watakaopata msaada. Kwa hiyo kila mtu atafikiwa. Kwani nyinyi wazee? Sawa, sawa.
Wakina mama ningeomba mngekaa, kila mmoja nitamfikia. Kila mmoja kati yenu nitamfikia.
Mvumilivu hula mbivu jamani, subra subra.
Naomba tuvumilie. Naomba tuvumilie mama zangu.